Tunaendelea na sehemu ya tano tena, na naendelea kuzungumzia habari za kule mbinguni na kuzimu ya moto. Nikapelekwa upande wa kaskazini mashariki mwa kule mbinguni, nikaonyeshwa eneo ambalo limejaa maua ya rangi ya dhahabu, na yenyewe ni ya dhahabu safi. Eneo lile ardhi yake ni kioo cha dhahabu safi. Alafu yale maua yamepangwa kimstari, kimpangilio maalum kulingana na urefu wa jinsi yalivyo. Marefu sana yamepangwa eneo lake, na mafupi ya kati yamepangwa eneo lake, na mafupi sana pia yamepangwa eneo lake. Lakini katika kutazama kwangu, nilipoangalia sana, nikagundua kile kioo cha dhahabu safi ambayo ndio ardhi ya kaskazini mashariki mwa mbinguni katika eneo la maua ya dhahabu, nikagundua ardhi ile pia ina ufahamu na akili ya Mungu. Na pia yale maua ya dhahabu safi pia yana akili ya Mungu na yana uwezo wa kuongea, uwezo wa kuona, lakini pia ni maua yaliyo hai, si maua ya kupanda, ila yaliyo hai kabisa ya vito. Inaonekana ni vito vya dhahabu, lakini ni dhahabu kama dhahabu safi, lakini yametengenezwa kwa dhahabu safi namna hiyo. Sasa katika kuyatazama ndipo nikagundua ya kwamba yalikuwa yanacheza pia, alafu yanatoa harufu nzuri ya manukato mazuri. Na mimi katika kuuliza Bwana Yesu, kwa nini haya maua yanatoa harufu nzuri? Bwana Yesu akaniambia hiyo harufu nzuri inawakilisha watu waliotoa sadaka iliyopata kibali kikubwa mbele za Mungu. Yaani sadaka pia yenye ubora wa hali ya juu. Kwa kadiri ya vile mtu anavyojitahidi Mkristo kutoa mali zake kwa ajili ya kumtumikia Mungu kwa viwango vikubwa zaidi, na kwa moyo wa furaha na kwa imani na kwa moyo wa kupenda kabisa katika Bwana, akiamini anayempa ni Mungu, basi vile anavyojitahidi kufanya kwa viwango vya juu ndivyo inavyoonekana ya kwamba maua yale yanatoa harufu nzuri ya manukato, kuashiria ya kwamba sadaka yake imepata kibali kikubwa na amejitahidi kwa kiwango cha juu zaidi. Hata kama yeye ni masikini, lakini kwa kadri ya vile alivyojitahidi kujitoa sana hata kiasi cha kuishiwa kabisa, yani akatoa mpaka akabaki hana chochote. Kule kujitoa kwake kwa kiwango cha juu ndio kunasababisha yale maua ya kaskazini yanashangilia na kutoa harufu nzuri ya manukato. Bwana Yesu akasema yale maua yanahusika kushangilia na kufurahia na kutoa manukato mazuri kwa ajili ya wale waliojitahidi kutoa sadaka zenye ubora wa hali ya juu au zilizopata kibali cha hali ya juu zaidi mbele za Mungu. Maana hata unapotoa sadaka kuna namna ya jinsi inavyokubalika mbele za Mungu. Kuna ambayo inakubalika kidogo, kuna ambayo inakubalika sana kidogo, lakini kuna ambayo inakubalika kwa kiwango kikubwa mno, kwa namna ya kipekee sana. Kwa hiyo jinsi inavyokubalika kwa kiwango kikubwa mno ndivyo na yale maua yanahusika kushangilia. Kwa hiyo yale maua hayashangilii sadaka ambazo zinatolewa zinakuwa hazina kibali kikubwa. Ila iliyopata kibali kikubwa na ambayo mtu anaonekana amejitoa mno na kwa moyo wa furaha katika Bwana, ndio yanashangilia hizo sadaka, yale yaliyoko upande wa kaskazini mashariki maua. Maana kule mbinguni hapo maua pia maeneo mengine ambayo ni tofauti na upande wa kaskazini mashariki. Kaskazini mashariki ni maua ya dhahabu tupu, lakini maeneo mengine yale utakuta maua ya vito mbalimbali vya madini mbalimbali safi, lakini pia utakuta mengine ni yale ya mimea ya kupanda, na utakuta mengine ya aina mbalimbali kwa rangi tofauti, lakini upande wa kaskazini mashariki ni dhahabu tupu. Na katika kutazama hivyo nikamshukuru Mungu, nami nakushauri wewe Mkristo mwenzangu ulioko bado hai duniani, ujitahidi kujitoa kwa viwango vya hali ya juu vitakavyoleta usamani wa ubora ambao Mungu ataufurahia zaidi, na yale maua ya kaskazini mashariki ya mbinguni yapate kushangilia, na kwa njia hiyo utakuwa umejiwekea hazina kubwa kule mbinguni, au utakuwa umejiwekea namna ya raha fulani ambazo utakuja kuzipata kule mbinguni kutokana na uwekezaji wako kule mbinguni, jinsi utakavyokuwa umepata kibali. Kwa hiyo furaha za kule mbinguni zipo za namna nyingi, japokuwa miili ya watakatifu yaliyoko mbinguni imejaa raha za aina mbalimbali na furaha za viwango vya juu, lakini kuna ubora wa viwango pia vya raha vinatofautiana kule mbinguni kulingana na bidii za mtu zilivyoonekana katika kujitoa kumtumikia Mungu au katika kutoa kwake mali kwa ajili ya kumtumikia Bwana. Baada ya kuliona hilo na nikapewa kufahamu hivyo, nikamshukuru Mungu kwa hayo. Kingine ambacho sasa nilipata kukiona baadaye, nilisogezwa upande wa kaskazini kule kule, lakini eneo lile la nyumba za dhahabu. Nilipofika pale nikakuta ndani ya zile nyumba Kuna baadhi ya watu ambao ni Wakristo wako hai duniani, lakini nikaona picha zao zimechukuliwa wako kule mbinguni. Naona wengine wanafagia nyumba zao, wengine wanafutafuta, wengine wanazideki zile nyumba zao. Sasa lakini nikashangaa kuona tena kuna mavumbi ndani ya baadhi ya nyumba za hao Wakristo. Nikauliza mbele za Bwana Yesu, hii inamaanisha nini mavumbi haya ndani ya nyumba? Akaniambia mavumbi yanawakilisha tabia ya manunguniko au maneno ya manunguniko anayokuwa nayo mtu, au mtu anapofikiri mawazo ya kunungunika, ananungunika mbele za Mungu. Manunguniko huwakilishwa na mavumbi katika ulimwengu wa roho. Sasa nikaambiwa na Bwana Yesu ya kwamba zile nyumba zina mavumbi hayo kwa sababu Wakristo wale wanaohusika na zile nyumba wako huku duniani, lakini pia wana tabia hizo za kunungunika mbele za Mungu. Na Yesu akasema ni dhambi kuwa na manunguniko mbele za Mungu. Ni afadhali unaona kama jambo liko nje ya uwezo wako, basi muombe Mungu akusaidie, lakini usikae unanungunika. Angalia ziko njia mbalimbali katika Bwana za kutatua tofauti kati ya wewe na mtu na mtu, au kama kuna mahali umekwazika kuhusu Mungu, basi angalia namna ya kumlingana Mungu, maana Mungu huaga hakosei, hatendi dhambi. Ila wewe ndio unaweza ukakuta umekosea mahali fulani, mlingane Mungu vizuri, baadaye atakutendea hata yale unayahitaji kuliko kunungunika na kulaumu. Kwa hiyo kulaumu ni dhambi, achana na hizo tabia kama huo unazo za kunungunika nungunika. Katika kutazama hivyo sasa, nikaambiwa na Bwana Yesu ya kwamba kule kufutofuto na kudeki wanakodeki ni kwa sababu unakuta Bwana amemwaga roho yake ya neema, yani Roho Mtakatifu, kuwawezesha watu wafanye toba. Wanapotubu dhambi zao za manunguniko, wanapotubu dhambi zao za aina mbalimbali, pia nyumba zao kule mbinguni zinasafishwa na Bwana Yesu, au saa zingine zinaonekana ya kwamba wao ndio wanasafisha zile nyumba, na kule kusafisha kwao ni kule kutubu na kutubu duniani, afu Mungu anawasamehe wakiwa duniani huku, na kule mbinguni nyumba zao zinaonekana kuwa safi, maana zile nyumba zinawakilisha mioyo yao au roho zao zilizoko ndani ya miili yao ya kibinadamu. Na wakija kutoka huku duniani baada ya kufa katika Bwana, wakapata neema ya kuingia mbinguni, wataenda kuishi kwenye nyumba zao ambazo wamejiwekea kule mbinguni kwa njia ya kumtumikia Mungu, ikiwemo kutoa mali zao. Katika kuyatazama hayo nikamshukuru Mungu, nikayafurahia hayo. Kwa hiyo nikasema basi jina la Bwana libarikiwe katika hayo. Lakini kingine ambacho napenda nikugusie kuhusu habari hizo za kujiwekea kule hazina mbinguni, kuhusu hizo nyumba pia, ni kwamba nizidi kurudia hili jambo kwa mara nyingine. Ujitahidi wewe Mkristo uliye hai duniani kwa sasa, ya kwamba uwe unatoa mali zako kwa moyo wa furaha, kwa moyo wa upendo na kwa imani ya kwamba unampa Mungu. Na kwa namna hiyo utakapokuwa unafanya hivyo kwa moyo wa dhati kabisa katika Bwana, basi jitahidi ufanye kila jambo kwa ajili ya utukufu wa Mungu kabisa. Usifanye matendo mema au kutoa mali zako kwa ajili ya kufadhili kazi za Mungu au kwa ajili ya kufanya kazi za Mungu duniani kwa ajili tu ya kutafuta heshima fulani za kibinadamu. Yaani fanya ukijua ya kwamba unafanya kupaswa kufanya kwa ajili ya utukufu wa Mungu, lakini usitafute maslahi ya wayo yote ya kibinadamu ya kuheshimiwa au kutukuzwa au ya kuonekana ya kwamba utasifika vizuri kwa wanadamu. Achana na hizo tabia, maana ukifanya hivyo hautapata thawabu kule mbinguni. Japokuwa duniani utabarikiwa, lakini pia utaandikiwa dhambi, maana umetafuta kusifiwa, umetafuta hadhi fulani, umetafuta kusemwa vizuri. Kwa kuwa ulikuwa umeyakusudia hayo moyoni mwako kwamba unayataka hayo ya kusifiwa, basi Mungu anaangalia kuanzia moyoni, ndio anaingia katika haya ya kibinadamu. Sasa utakuwa umejiandikia maana ya bure au hasira za Mungu. Japokuwa utabarikiwa duniani, lakini mbinguni huku hujawekeza chochote. Kwa hiyo hili uonekane matendo yako mema, au umetoa mali zako kusapoti kazi za Mungu, au umesaidia watu, au umejishughulisha kwa namna yoyote kumtumikia Mungu kwa mali zako, hakikisha kabisa ya kwamba unafanya kwa ajili ya utukufu wa Mungu, yani kuanzia moyoni mwako, tena kwa moyo wa upendo katika Bwana. Ndipo hapo utakuwa umewekeza mbinguni, na mbinguni watafurahia kwamba umejiwekea hazina kule, na nyumba yako itajengeka, na utakuwa na mandhari mengine ya nje ya nyumba ya fahari kulingana na jinsi ulivyowekeza. Kwa hiyo jitahidi kufanya kila jambo kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Hiyo ni kwa tendo au kifikira zako au kimaneno ya kinywa. Hakikisha fikira zako zinamzalia Mungu matunda. Hakikisha maneno yako ya kinywa yanamzalia Mungu matunda. Hakikisha pia vitendo vyako viwe ni vyenye kumtukuza Mungu katika jamii inayokuzunguka na vyenye kuzaa matunda ya heshima katika ufalme wa Mungu na kuleta hadhi ya tabasamu la kimungu kutukuzwa mbinguni na hata duniani, Mungu kuheshimiwa zaidi katika hayo. Baada ya kuyatazama hayo hivyo nikayaelewa hivyo nikafurahi. Kingine nigusie habari za kule mbinguni, ndugu yangu, ya kwamba unaweza ukafika mahara wewe unaishi huku duniani Ukawa unaota ndoto ya kuona ya kwamba unasafisha nyumba yako. Ukawa unaota ndoto pia ya kuona unafagia uwanja au unaosha vyombo ndani ya nyumba yako au katika kaya yako. Kwa kweli hayo yote yanahusikana na mambo ya kujitakasa katika ulimwengu wa roho. Ndivyo Bwana Yesu aliniambia. Japokuwa unaweza ukaota kweli ndoto ya namna hiyo, ukaona unasafisha nyumba, siku inayofuata kweli ukaona unasafisha nyumba, au ukaona unaosha vyombo, baadaye siku inayofuata ukaona unaosha vyombo katika hali ya kibinadamu. Hiyo haina shida, lakini tafasiri ninayotoa hapa ni ile ya kiroho ya kwamba mambo ya kusafisha hata nguo au masuala ya kusafisha vyombo au kudeki nyumba, au unaona unafutafuta nyumba yako katika ndoto, labda umesinzia unaota unaona hivyo, au unaona maono ya waziwazi unafanya vitu kama hivyo. Katika ulimwengu wa roho wanamaanisha hayo ni mojawapo ya matendo ya kujitakasa mbele za Mungu, yani kufanya toba au kuombana msamaha kati ya wewe na mtu fulani ambaye mmetofautiana naye mkawa katika hali ya magomvi. Kwa jitahidi tu kufahamu ya kwamba hivi vitu vina maana hiyo katika ulimwengu wa roho. Yesu aliniambia hivyo, nami nashuhudia kama alivyoniambia, na ndio ukweli halisia. Katika kutazama hayo baadaye kule mbinguni, kitu kingine ambacho nizidi kugusia ambacho nilifundishwa huko ni kwamba kule mbinguni saa zingine mtu anaweza akachukuliwa kwa njia ya maono au kwa njia ya ndoto, lakini akajikuta anaona ya kwamba watu walioko kule mbinguni, watakatifu waliokwisha kukufa katika Bwana au malaika walioko kule mbinguni, akashangaa kuwaona ya kwamba wana nywele ndefu sana. Sasa yeye anaweza akashindwa kufahamu maana ya nywele ndefu za wale watakatifu. Lakini kiufupi ni kwamba kule mbinguni mara nyingi huaga kichwani kwao wana nywele fupi muda wote, mara nyingi, lakini unakuta wana nywele fupi. Lakini unapoona ya kwamba wana nywele ndefu au kumuona Bwana Yesu ana nywele ndefu mbele yako, maana yake unaashiriwa wewe ya kwamba una roho ya kiburi, una roho ya kutokutii kile ambacho Mungu anakuambia. Kama haitakuwa inakuhusu wewe mwenyewe, basi utakuta kuna ujumbe ambao Mungu amekupa kwa ajili ya kuwapelekea watu fulani. Baadhi yao wataonekana kuwa na moyo wa kiburi wa kutokuitikia yale ambayo Mungu amekwambia kwa ajili yao, au watayakataa hayo maneno ambayo Mungu amekutuma kuambia masikioni mwao, wayasikilize na kuyaisha au kubadilika au kuyatendea kazi. Watakuwa na hali ya kusita kutokutii jinsi ambavyo umepewa kuwaelekeza. Ndio maana sasa wale watakatifu kule mbinguni wanaonekanaga mara nyingine kwamba wana nywele ndefu. Mtu anaweza akachukuliwa akaenda mbinguni akaona watakatifu wana nywele ndefu, akadhani ya kwamba labda muda wote huaga watakatifu walioko mbinguni wana nywele ndefu. Hapana, zile nywele ndefu huaga zinaashiria ya kwamba wewe mwenyewe ambao unapewa kuyaona hayo, kuna mahara utakuwa na roho ya kutokutii sauti ya Mungu kwa kile anachokuelekeza au kutokuyatendea kazi yale ambayo Mungu amekuambia kuyaishi kwa vitendo. Au utaenda kuambia watu watekeleze vitu fulani lakini hawatataka kutekeleza. Basi zile nywele ndefu zinakuwa zinaashiria mambo kama hayo, roho ya kiburi au ukaidi, na kiufupi inamaanisha kutokutii yale ambayo Mungu amemtuma mtu kuyaambia, si kuambia, kuyaishi au kuyatendea kazi. Basi katika hayo nikaelewa hivyo na nikafahamu hivyo ya kwamba hizo nywele ndefu zinaashiria roho ya kutokutii yale ambayo mtu anaagizwa na Mungu. Niendelee tu kusema pia habari zingine ya kwamba nimekuwa nikigusia pia habari za maombi. Maombi ya kwamba ni vizuri mtu anakuwa na sadaka mbele za Mungu anapokuwa kwenye maombi ya kufunga au anapokuwa anaombea jambo fulani kila siku kila siku ili Mungu alitimize. Unapoenda kwenye maombi kama hayo ya kuomba mbele za Mungu ukiwa umefunga ili Mungu atende kitu fulani, basi ni vizuri unakuwa na sehemu ya sadaka kwenye ibada ya maombi hayo. Yaani ni utaratibu mzuri wa kimungu, wala si dhambi. Na pia hata unapomwombea mtu mwingine hutakiwi kumwomba sadaka. Muombee mtu, Mungu atamponya bure kama ni ugonjwa. Maana Biblia inasema mlipewa bure, toeni bure. Na neema za Mungu hazinunuliwi kwa fedha wala kwa usamani wa kitu chochote kile. Hapana. Mungu huaga anawatendea watu miujiza bure. Ukiomba lolote lililo nje ya uwezo wako kwamba Mungu akusaidie katika kukuponya ugonjwa, Mungu anaponya bure. Kwa hiyo ukimwombea mtu, omba, Mungu atamponya bure kwa jina la Yesu, ombe tu kwa imani. Lakini kama unaenda mbele za Mungu kumsihi Mungu, labda umeomba upone ugonjwa fulani haujapona, ukaamua kufunga na kuomba ili Mungu akuponye ugonjwa, ni vizuri uwe na sadaka katika maombi hayo, ili sadaka ile inakuwa inasababisha uwepo wa Mungu ushuke kwa kiwango kikubwa zaidi, au neema za Mungu ziongezeke zaidi. Na pia sadaka husababisha yani utendaji ule wa kimungu udhihirike kwa vitendo zaidi. Kwa hiyo ni vizuri unakuwa na sadaka unapokuwa kwenye maombi Yako katika kusema na Mungu. Hebu tuangalie pia katika kitabu cha Samueli wa kwanza, Samueli wa kwanza sura ya 7, nitasoma ule mstari wa 5 hadi ule wa 11. Maneno ya Mungu yanasema hivi: akasema, wakusanyeni Israeli wote Mispa, nami nitawaombea ninyi kwa Bwana. Wakakusanyika huko Mispa, wakateka maji na kuyamimina mbele za Bwana, wakafunga siku ile, wakasema, huko tumemfanyia Mungu dhambi. Samueli akawaamua wana wa Israeli huko Mispa. Kwa hiyo hii sadaka ya maji ambayo walitoa ni kulingana na dharura ambayo ilijitokeza katika kukusanyika kwa ghafla. Hawakuandaa sadaka, ikabidi watoe sadaka ya maji kwa ajili ya kutubu dhambi. Kipindi cha Agano la Kale watu walipokuwa wanatubu dhambi, ilikuwa ni lazima watoe sadaka ya ng'ombe au mbuzi au njiwa au kinda la njiwa kama mtu ni maskini sana. Lakini kama hawezi kinda la njiwa, ili lazima atoe hata unga, hata kama ni kiganja kimoja cha unga. Unga mwingine unateketezwa kama sadaka ya dhambi. Unga mwingine ulikuwa unateketezwa kwa ajili ya yeye kuombewa maisha ya heri, yani ustawi wa mambo fulani fulani, kupata bahati, kupata mafanikio ya baraka za kimungu kama vile amani, baraka za mali na kadhalika, kitu kama hicho, mambo ya heri, ya ustawi wa vitu mbalimbali, ili kwamba mtu anapokuwa amesamehewa dhambi zake zimefunikwa katika Agano la Kale, huwaga kuna ghadhabu za Mungu zimekwisha kuwaka juu ya mtu. Sasa zile ghadhabu za Mungu zinaweza zikamwijilia kwa mapigo fulani fulani, japokuwa amesamehewa, kama vile Daudi ambavyo alifanya dhambi ya kukusudia, lakini katika dhambi ile ambayo alichukua mke wa Uria Mhiti alitubu, akaambiwa umesamehewa, lakini baadaye Mungu alimwadhibu kwa kule kufunga kwake siku 7 zote bila kula wala kunywa, lakini mtoto hakupona, maana yule mtoto baadaye aliugua. Kwa kuwa Mungu alijua Daudi anampenda sana yule mtoto, baadaye yule mtoto akafa, ikawa kama adhabu kwa Daudi kwa sababu ya dhambi ya kukusudia ambayo aliifanya. Kwa hiyo jiepushe sana na dhambi za kukusudia au za kukufuru, ni mbaya sana. Sasa hapo wakatoa sadaka ya dhambi, wakajitakasa kwanza, wakawa safi mbele za Mungu. Sadaka hiyo ilikuwa ni ya hayo maji, lakini baadaye walitoa tena sadaka nyingine. Maandiko yanazidi kuelezea hapa kwenye mstari huu wa 7 hadi ule wa 11. Ngoja nipasome. Maandiko yanasema hivi: hata Wafilisti waliposikia ya kuwa wana wa Israeli wamekusanyika huko Mispa, mashehe wa Wafilisti walipanda juu ili kupigana na Israeli. Nao wana wa Israeli waliposikia wakaogopa Wafilisti. Kwa hiyo pia nigusia hapa ya kwamba si vizuri wewe kumwogopa adui, wewe Mkristo, maana uoga ni dhambi mbele za Mungu, na kuogopa watu husababisha mitego ya majaribu mengine pia. Kwa hiyo jiepushe na kuogopa watu, bali unatakiwa ujitahidi kumwomba Mungu akushindie majaribu kwa namna zozote zinazowezekana. Naamini Mungu atakuwezesha kuyashinda, lakini si kukubali kushindwa na jaribu. Mungu hapendi watu washindwe na majaribu walio wa Kristo. Maandiko yanaendelea kusema hapa ya kwamba mstari wa 8 unasema, wana wa Israeli wakamwambia Samueli, usiache kumulilia Bwana. Yani maana yake usiache kumwomba Mungu, Mungu wetu kwa ajili yetu, kwamba atuokoe na mikono ya Wafilisti. Mstari wa 9 unasema, ndipo Samueli akatwaa mwana kondoo mchanga akamtolea Bwana sadaka ya kuteketezwa nzima. Samueli akamlilia Bwana kwa ajili ya Israeli, Bwana akamuitikia. Hata Samueli alipokuwa akitoa hiyo sadaka ya kuteketezwa, Wafilisti wakakaribia ili kupigana na Israeli, lakini Bwana akapiga ngurumo, mshindo mkubwa sana juu ya Wafilisti siku ile, akawafadhaisha, nao wakaangamizwa mbele ya Israeli. Nao watu wa Israeli wakatoka Mispa wakawafuatia Wafilisti wakawapiga hata walipofika chini ya Beth-Kari. Kwa hiyo tunaona ya kwamba Samueli alitoa sadaka akamulilia Mungu, na wana wa Israeli walimwambia usiache kumulilia Mungu. Kumulilia Mungu simaanisha kwamba ukiwa unaomba unalia tu unalia tu. Sizuilii simaanisha kwamba nazuilia kulia, hapana. Ila ni vizuri kulilia kwako Mungu kuwe ni kule kuomba kwamba Mungu adhihirishe kutenda kile unachokihitaji, ndio maombi mazuri. Kwa hiyo huyo akaomba akaomba, Mungu akamuitikia, lakini muda huo alikuwa ametoa na sadaka fulani, Mungu akatenda. Na kuna maandiko mengine pia yanayodhihirisha ya kwamba ni vizuri mtu anapoomba awe na chochote ambacho atampelekea Bwana na Mungu atafanyika baraka. Tuangalie kwenye kitabu cha Waamuzi sura ya 20 ule mstari wa 26, nitasoma na ule wa 35. Kitabu cha Waamuzi sura ya 20 Kwamba ndipo wana wa Israeli wote na hao watu wote wakakwea wakaenda Betheli na kulia, wakaketi hapo mbele za Bwana, wakafunga siku hiyo hata jioni, nao wakasogeza sadaka za kuteketezwa na sadaka za amani mbele za Bwana. Mstari wa 35 unasema, Bwana akampiga Benjamini mbele ya Israeli, na wana wa Israeli waliwaangamiza watu waume 25,100 na wa Benjamini siku hiyo, wote hao waliokuwa wenye kutumia upanga. Kwa hiyo walipofunga wakaomba dhidi ya vita iliyokuwa kinyume chao, waliambatanisha na sadaka wakamwomba Mungu, lakini baadaye Mungu aliwashindia lile jaribu, wakafanikiwa kuwaangamiza wale maadui zao ambao ni wa Benjamini, na wao wakajikuta kuwa salama. Wakatoa na sadaka ya amani ili Mungu aweke amani katika kaya zao, katika mipaka yote pia ya taifa lao, ili wale watu wanaopakana nao katika nchi jirani wasiweze kuinusha vita au mambo mengine ya magomvi. Kwa hiyo sadaka ya amani walikuwa wanaitoa kwa kusudi maalum ya kwamba Mungu aweke amani katika kaya zao na katika taifa lao lote, Mungu alilinde liwe salama. Najua kweli ukimwamini Yesu unapata amani, unapomtumikia, unamuomba anakulinda. Lakini pia inapohitajika umeingia kwenye maombi, unataka Mungu akutendee mambo mazuri na unataka amani kubwa katika maisha yako. Ukiwa na chochote cha mali yako au fedha kwa ajili ya kuambatanisha na maombi ya kufunga na kuomba kwa jambo kama hilo, ni vizuri. Omba tu kwa amani na kwa upendo na kwa moyo wa imani, na Mungu atakutendea na atakuletea amani unayohitaji. Lakini kiufupi ni vizuri ufahamu ya kwamba unapokuwa kwenye maombi, jitahidi unakuwa na chochote cha kumtolea Mungu, hasa maombi ya kufunga na kuomba. Na kingine labda tusome hapo andiko lingine kwenye kitabu hiki cha Ezra sura ya 6 mstari wa 9 hadi wa 10. Kitabu cha Ezra. Ezra inatuonyesha vizuri maneno ya Mungu yanavyozidi kutufafanulia kuhusu habari za kuomba. Kitabu cha Ezra sura ya 6 mstari ule wa 9 hadi wa 10. Maneno ya Mungu yanasema hivi: na kila kitu wanachokihitaji katika ng'ombe wachanga na kondoo waume na wana kondoo kwa sadaka za kuteketezwa watakazomtolea Mungu wa mbinguni, na ngano na chumvi na divai na mafuta, kama kuhani walioko Yerusalemu watakavyosema. Na wapewe vitu hivyo vyote siku kwa siku, msikose kuwapa, wapate kumtolea Mungu wa mbinguni sadaka zenye harufu nzuri na kumwombea mfalme na wanawe wapate uzima. Nirudie tena kusema ya kwamba watu walitambua ya kwamba kuna umuhimu mtu anapoenda mbele za Mungu kuomba, anakuwa na sadaka ya kumtolea Mungu, na kwa kuwa amefunga na kuomba, basi anapokuwa na hiyo sadaka Mungu atamtendea kile anachokihitaji. Kwa hiyo zoea kabisa iwe sehemu ya desturi ya maisha yako, iwe ni kawaida ya maisha yako unapoingia kwenye maombi ya kufunga na kuomba, hata kama ni mikesha kanisani ya maombi au kanisa mnaomba maombi ya pamoja kikanisa, mnakuwa na sadaka. Au pia wewe mwenyewe umefunga na kuomba kwa ajili ya mahitaji yako binafsi au kwa ajili ya familia yako au kwa ajili ya mtu mwingine, jitahidi unakuwa na chochote unachoenda nacho mbele za Mungu kwa ajili ya kumwomba Mungu atende muujiza au afanyike baraka. Na miujiza ya Mungu hainunuliwi kwa fedha, na karama za Mungu hazinunuliwi kwa fedha, na wema wa Mungu haununuliwi kwa mali yoyote. Lakini kuna namna pia za kumwendea Mungu kulingana na mazingira ya jambo lile unaruhusikana nalo mbele za Mungu, Mungu ili afanyike baraka zaidi. Kwa hiyo sadaka na maombi ni vitu ambavyo ni rafiki, lakini dhambi tunasamehewa bure. Ukitubu Mungu anakusamehe bure kabisa. Ukitubu kwa jina la Yesu Mungu anakusamehe bure. Lakini pia hata ukiwa unaomba Mungu akubariki mali au kukupa ustawi wa mafanikio, ni vizuri unakuwa na sadaka, maana Mungu habariki mahali pasipo na sadaka. Yani kwa vyovyote haiwezekani. Hata kama wewe ni masikini sana, lazima utoe chochote ndipo Mungu apate kukubariki. Maana tunaona hata mjane fulani anaelezewa kwenye kitabu kile cha Wafalme wa Pili sura ya 4 ile ya kwamba yeye alikuwa ni mjane, lakini sasa na mume wake alikuwa anadaiwa deni, kalazimika kwamba watoto wake waende kuwa watumwa kulipa lile deni. Sasa anamwendea mtumishi wa Mungu Nabii Elisha, anauliza, sasa jamani, nisaidie, nifanyeje? Elisha anamwambia una nini? Japokuwa hakuwa na chochote katika kujitetea kwake, lakini ikaonekana ana chupa ya mafuta. Katika hiyo ndipo sasa Mungu akazidisha baraka, akambariki. Yani hata kama wewe ni masikini sana, Yaani kama unataka ubarikiwe, jitahidi katika vile vinavyokuwezesha kuishi vile unavyovipata. Katika hivyo umtolee Mungu ndio utapata baraka. Yaani huwezi ukaondokana na umasikini kama wewe hautaki kutoa mali zako katika kumtumikia Mungu. Na tunaona hata yule mjane wa Sarepta, kitabu cha Wafalme wa Kwanza kile kinazungumzia. Nakumbuka kwenye kitabu kile cha Wafalme wa Kwanza sura ya 17 ile. Na yeye alipotaka kubarikiwa na Mungu ilimlazimu ya kwamba atoe kila alichonacho, japokuwa alikuwa na konzi moja ya kiganja cha unga, yani unga kidogo tu kama kiganja kimoja cha unga. Anaambiwa na mtumishi wa Mungu Elia ya kwamba utoe kwanza huo unga ulionao huo, ukanifanyie mimi kwanza mkate nile, ndipo ujifanyie wewe na mwanao. Sasa akatoa ule unga na chupa ya mafuta aliyokuwa nayo, ndipo baadaye pipa la unga halikupunguka, akaendelea kustawi, kuishi maisha mazuri ya baraka. Kwa hiyo tunaona ya kwamba mtu akijihurumia sana kwa kuogopa kutoa kile alichonacho, hata kama ni kwa kiwango cha kufilisika, yani hata kama ni kwa kutoa akaishiwa kabisa, basi akijihurumia atabaki kwenye maisha ya maskini vile vile. Lakini akijitahidi kutoa kile alichonacho hata kama ni kidogo, basi Mungu atambariki katika hicho, na vile atakavyojitahidi kuzidi kutoa mali zake kwa ajili ya kumtumikia Mungu, ndio Mungu atakavyombariki na kumtajirisha. Kwa hiyo utajiri pia kwa Mungu unapatikana kwa njia ya utoaji. Unapofanya utoaji ndipo Mungu anakumwagia baraka na wewe utajikuta unastawi na kufikia viwango ambavyo ni vya mafanikio makubwa, ambayo ndio mapenzi ya Mungu, ambayo pia unakuta ndio haja ya moyo wako kwa kile unachokuwa unakihitaji kwamba Mungu akutendee au kudhihirikie katika kukifanya maishani mwako. Kwa hiyo jitahidi kujizoeza ya kwamba unapoenda mbele za Mungu, kama unaomba baraka, basi Mungu atakutendea kwa kadiri ya kile utakachokuwa umekipanda. Kwa hiyo huwezi ukatajirishwa na Mungu kama hujatoa chochote. Hebu tu moja kwa moja nikusomee kitabu cha Wafalme wa Pili, Wafalme wa Kwanza, samahani, kitabu cha Wafalme wa Kwanza ile sura ya 17, nitasoma kuanzia mstari ule wa 13. Maandiko yanasema hivi: Elia akamwambia, usiogope, enenda ukafanye kama ulivyosema, lakini unifanyie kwanza mkate kidogo uniletee, kisha ujifanyie nafsi yako na mwanao. Kwa kuwa Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, lile pipa la unga halitapunguka, wala ile chupa ya mafuta haitaisha, hata siku ile Bwana atakapoleta mvua juu ya nchi. Maandiko yanazidi kusema kwenye mstari wa 15 ya kwamba basi akaenda akafanya kama alivyosema Elia, na yeye mwenyewe na Elia na nyumba yake wakala siku nyingi. Lile pipa la unga halikupunguka, wala ile chupa ya mafuta haikuisha, sawasawa na neno la Bwana. Kwa hiyo ujue ya kwamba baraka, hata kama wewe ni masikini sana, ili zikujilie mpaka utoe chochote, ndipo Mungu atafanyika baraka kwa ajili ya maisha yako. Kwa hiyo kwenye maombi naamini Mungu amekupa kufahamu ya kwamba ni vizuri kwenda mbele za Mungu ukiwa na sadaka, kama umefunga na kuomba. Na unapoomba Mungu sadaka jitahidi, unapoomba Mungu akupe utajiri wa mali, jitahidi uwe na sadaka umtolee Mungu, ndipo Mungu atakubariki. Kwa hiyo ukiomba Mungu atakubariki kwa sababu pia kuna kitu umetoa. Basi namshukuru Mungu kwa sehemu hii hapo nilipofikia, zidi kufuatilia sehemu inayofuata ili kufahamu yanayoendelea.